Inawezekana kwenye maisha ya mapenzi umekuwa ni mtu ambaye mpaka leo unambebesha mzigo mpenzi wako. Yaani unambebesha mizigo ya kihisia, kimwili na kiakili. Nikiwa na maana gani? Wewe kila siku umechoka, umekata tamaa na hauna mwelekeo. Alafu hiyo hiyo kukosa hamasa kwenye mahusiano, kila wakati unakuwa unamshirikisha mpenzi wako. Inawezekana anakupigia simu, oh my dear, how are you? Anamwambia, sijisikii vizuri, nahisi kuumaumwa, nina homa. Sijisikii vizuri my dear. Kila wakati ukiwa unatoa maneno ya vile, unamvunja moyo mpenzi wako. Hata kama unaumwa, mwambie kwamba najisikia vizuri. Nataka nikwambie kwamba ndio maana kwenye maandiko anasema kwamba aliye mgonjwa aseme nina afya, asiye nacho aseme sasa ni tajiri. Maisha yako ukiwa kila wakati unalia eti uonewe huruma, ndo unazidi kudhalilika na kujishusha thamani na kuonekana wa ovyo, na mwisho wa mwisho atakuchoka, ataona amebeba mzigo na atakukimbia. Nataka nikwambie leo, acha tabia zisizofaa za uzembe, kujilegeza. Hizo ni tabia ambazo zitakufanya uwe mzigo kwa mpenzi wako. Muda mwingine anakupigia simu, oh my dear, hivi umekula? Au sijala, sina hela. Nataka nikwambie, acha utegemezi. Nataka nikwambie maisha yako leo, ukiwa kila wakati unahitaji msaada, kila wakati wewe ni lialia, kila wakati wewe ni ombaomba, kila wakati mazingira ya hivi kwenye mahusiano yoyote yatakupotezea thamani, yatakupotezea nguvu na mvuto wako utapotea kabisa hapa duniani. Naitwa Coach Johannes John. Napenda sana. See you on the next lesson.